Simu yako inakuwa nzito au inafunguka taratibu hata baada ya kuwa umefuta picha na application baadhi kwenye simu yako au hata video zako? Usijali, hili hapa ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi sana hapa kibongobongo, na maanisha Tanzania. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ambapo naenda kukupa njia kuu tano ambazo unaweza kuzifanya kuondoa huo uslow au uzito wa simu yako. Na kabla sijakufundisha kuhusu hili, usiache kutana notification on, kusubscribe na kulike video hii hapa na kutembelea channel yetu ya Vive Creatives kwa kuwa imejaa vitu vingi sana ambavyo unahitaji kujifunza wewe kama mbongobongo kuhusu technology. Twende moja kwa moja kwenye sababu zetu. Sababu ya kwanza ni app fake ndani ya simu yako. Watu wengi tunakuwa tuna download sana application kutoka source ambazo sio za kuaminika. Na maanisha unakuta kuna application unatumia kwenye magrupu ya WhatsApp, kuna zingine una download kutoka Telegram, zingine kutoka Chrome, ambazo application hizi mara nyingi sio salama kwa simu yako. Na hizi mara nyingi zinasababisha simu yako kurun slow, yani kuwa nzito sana, kwa sababu zina tabia ya kucheza na RAM, yani kutumia sehemu kubwa ya RAM ya simu yako hata kama wewe uitumia application hiyo. Na mfano application hizo ni kama Vidmate, application hizo ni kama kina GB WhatsApp, yani application zile ambazo mara nyingi zinapatikana nje ya Play Store, mara nyingi zina tabia ya kutumia RAM kubwa kwenye simu yako kwa kuwa zina tabia ya kurun, yani kufanya kazi hata kama wewe huzitumii. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo, kutumia app fake, yani kumaanisha application ambazo ziko nje ya sehemu za kuaminika. Sasa ili utumie application au upate application kutoka simu zinazoaminika, mara nyingi penda kudownload application kutoka Play Store, na hii itakusaidia kupunguza uzito au uslow wa simu yako. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mtandao mbovu, yani kumaanisha mtandao wa internet kuwa dhaifu. Inasababishaje simu kuwa slow? Kuna baadhi ya application, mfano social media nyingi, TikTok, YouTube, mini, yani zile ambazo huwa zinategemea mtandao kufanya kazi, mara nyingi kila unapokuwa unafungua data kwenye simu yako huwa zina tabia ya kurefresh, yani kuanza upya. Sijui unanielewa? Kuanza upya. Kwa hiyo zinapokuwa zinaanza upya, unapokuwa umewasha data, assume una application hata tano, alafu umewasha data kwa mara moja. Ukiwasha data zote zinakuwa on, zinajirefresh kwenye simu yako, zinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama endapo ulikuwa kwenye mtandao ambao uko slow, yani mtandao ni mbovu, ile internet yako haiko stable, haiko faster, inaweza ikapelekea simu yako kuwa slow kwa sababu application nyingi zinakuwa zina consume mtandao kwa wakati mmoja, na hivyo inapelekea simu kuwa slow. Hiyo nahisi umenielewa. Kwa hiyo ili uweze kusaidia simu yako pia kuwa faster na kutembea vizuri, kufanya kazi vizuri, hakikisha unatumia mtandao ambao una internet ambayo iko stable. Sababu ya tatu ni application za ziada. Tunaposema apps za ziada ni zile application ambazo wewe unakuwa ukizidownload kwenye simu yako, lakini wakati unanunua simu unazikuta. Mfano simu kama Tecno, Infinix, hizi Itel na nini na kampuni zingine, unakuta kuna application ambazo wakati unanunua simu unazikuta tayari ziko mole ndani. Kwa hiyo zinapokuwa hizi application, na mara nyingi zinakuwa nyingi, zina tabia ya kuwa nazo zinafanya kazi hata kama wewe huzitumii. Kwa hiyo uwepo wa hizi application kwenye simu yako unapelekea simu yako kuwa slow kwa sababu na zenyewe zinatumia RAM, na mara nyingi RAM ndio inayoamua simu ifanye kazi slow au haraka kwenye sehemu kubwa ya simu. Kwa hiyo zinapokuwa application hizi hapa zinapelekea simu kuwa slow au kuwa nzito. Sasa utafanyaje ili kuzizuia? Fanya hivi, ingia kwenye setting kwenye simu yako, nenda kwenye applications, yani kwenye sehemu ambayo una manage application kwenye simu yako. Baada ya hapo, angalia zile application ambazo zimekuja na simu ambazo huzitumii, fanya kuzidisable, yani kuzizuia zisifanye kazi, kuzistop na maanisha. Ukifanya hivyo utakuwa umesaidia simu yako kuacha tatizo la kuwa nzito. Sababu ya nne ni chaja bandia, yani kutumia zile chaja ambazo sio original. Hii inaweza kupelekea simu yako kuwa slow. Kutumia chaja feki ambazo sio OG mara nyingi huwa ina tabia ya kuharibu betri ya simu yako. Na kumbuka betri ndio inayobeba umeme mzima wa simu. Kwa hiyo betri inapokuwa inashindwa kusupply umeme wa kutosha kwenye simu, inapelekea simu yako kuwa nzito. Kwa hiyo unachoshauriwa tu ni kujaribu kutumia chaja ambazo ni original, yani chaja ambazo zina makampuni ambayo yanaeleweka. Hii itasaidia sana simu yako kuondoa hilo tatizo la kuwa slow. Na sababu ya tano na ya mwisho ni kutokusafisha simu kwa wakati, yani kutokuifanyia simu yako usafi. Ninapomaanisha kufanyia simu usafi sio kufuta kioo au kufuta cover, namaanisha kufanya usafi wa ndani wa simu. Mara nyingi vitu ambavyo hatuvihitaji kwenye simu tunaziita cache data. Hasa cache data ni zile taarifa ambazo zimerekodiwa na simu ambazo hata wewe mwenyewe huzitumia, yani taarifa tu ambazo simu imetunza kumbukumbu kwamba imefanya hiki, imefanya hiki, imefanya hiki. Kwa hiyo sasa hizi hapa zinapokuja kuwa nyingi kwenye simu yako zinajaza storage. Kwa hiyo storage yako ikijaa inapelekea simu yako kuwa slow. Hizi ndo sababu kuu tano ambazo zinaweza kupelekea simu yako kuwa nzito au kuwa slow. Kwa unachotakiwa tu ni kufuata hivyo nilivyokuelekeza ili kusaidia simu yako iache kuwa slow. Na kwa summary tu nikupe sababu hizi kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza ni kutumia application feki, ambapo tumesema solution yake ni kudownload application kutoka sehemu zinazoaminika. Sababu ya pili tumesema mtandao mbovu, yani weak internet, ambapo tumesema ili sasa kuisaidia simu yako isiwe slow ni wewe kujaribu kutumia mtandao ambao una spidi nzuri na uko stable. Sababu ya tatu tumesema ni application za ziada. Tukasema kwamba simu yako inakuwa inakuja na application kutoka kwenye kampuni fulani, yani wakati unanunua simu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ili kusaidia simu yako isiwe nzito ni kuzistop zile applications ziache kufanya kazi. Sababu ya nne tukasema ni kutumia chaja bandia, yani chaja ambazo sio OG, ambazo zinaweza zikaathiri betri yako. Kwa hiyo unapoacha kutumia hizi hapa na ukatumia chaja original, itasaidia simu yako kuwa na umeme wa kutosha na hivyo itakuwa faster. Na sababu ya mwisho tukasema ni kusafisha simu, yani kufanya usafi wa ndani ya simu, kumaanisha kufutafuta vitu ambavyo havitakiwi kama cache data na vingine. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hapa ni Mr. C kutoka Vive Creatives, na kama unataka kujifunza zaidi na zaidi kuhusu technology, hii ndio channel pekee ambayo inafundisha hivyo kwa usahihi zaidi na kwa uhakika. Tukutane video ijayo. Chao.